Nikampasha habari kwamba Ian ameaga dunia. Okay. Sasa mimi nikaanza kusikia sauti ya Diru akilia na mama akimuuliza maswali ni kitu gani. Lakini kitu kizuri walikuwa kwa boma, na ndio kwa sababu nilikuwa nauliza maswali uko wapi, kwa sababu nilikuwa nahofia nikitoa habari kama hiyo na yeye yuko kwa steering, anaweza labda pia na yeye ajiumize akishtuka. Ian ni kijana mchanga, miaka 30. Ndugu zake wengi wako hapa. Pia mimi nimekuja na ndugu zake Michael, Marianne, Moses amekuwa mgonjwa kidogo, lakini tulikuwa naye kwa kanisa. Wote pia na mama wao. Tukajua sasa uzito umetupata, na lakini marafiki wametusaidia, wamesaidia Alfred, wamesaidia jamii hii, marafiki kutoka sehemu zote. Tunasema asante. Tunasema asante kwa kanisa. Tunasema asante kwa watu wa KRA na wale wengine wote ambao kijana Ian alikuwa amehusika nao. Na huyu Ian pia alikuwa amepata bahati, alikuwa ameenda kwa interview kwa Wachina, na pia alikuwa amepata bahati ya kupata scholarship kwenda kusomea China, lakini ya Mungu ndio yale. Kwa hivyo tunasema Mungu amlaze pahali pema peponi na atunukie familia na haswa Silas faraja kwa sababu ya pigo hili kubwa. Sisi tunasimama na nyinyi Diru, mimi na Mama Tesi na watoto wetu, Bwana Kigode najua ameongea hapa, na Rosemary na wengine wote tunasimama na nyinyi. Raymond, tunasimama na nyinyi kabisa kusema we are together and we can only continue to wait in God's grace. Jambo langu la pili, nataka niseme Shinali ni muungwana. He's a good man. Yeye ni jirani na yale amesema tutashikana pamoja. Hiyo daraja tumezungumza naye kwamba wakati wanatengeneza hizi barabara lazima watengeneze hiyo daraja na tuangalie vile tutaongeza lami katika eneo letu. Tutafanya kazi pamoja. Na hawa wajumbe ambao wamenena hapa, mumesikia sauti. Hata yule anasema Mbenga Mmoni. Hawa wote ni ukweli, tumekaa na tutazidi kukaa tukisema we must pull together taifa letu ama region yetu, sisi ndio tutabadilisha. Yale yalikuwa ya campaign, tunataka yawe funzo kwetu tukiendelea mbele. Tujipange vizuri. Tujipange. Tujipange vizuri ili tukienda mbele nguvu zetu ziwe zaidi kwa huo uwanja wa kisiasa katika taifa letu.
Tumekuwa tukicheza sana, lakini mimi nawasihi tu tuache mchezo, tuanze kufikiria. Hata wewe sasa nikikuuliza saa hii, kweli wewe ukipima kabisa, ukipima bila kudanganyana. Mnakumbuka nilisema tusidanganyane wakati nilikuwa natoa hiyo earthquake? Si nilisema hivyo? Kama mimi nataka niwaulize, tusidanganyane. Wewe kabisa saa hii, ikiwa Kenya Kwanza ilishinda hawa jamaa wa Azimio wakati walikuwa na nguvu za Uhuru na deep state, na sisi tukawabwaga. Sasa hizo nguvu zote za deep state ziko na sisi. Mkipima kabisa, mnaona kweli hawa jamaa wataweza kung'oa Ruto 2027? Na tusidanganyane. Numuhenzanje kweli mabahinduri munyaura niba bata nibahirigana muno nibatamwa kuno muhenzanje kweli nukuzembiriye baranyara mabanyare. Na unajua saa zingine tunashangaa vile mtu anaweza danganya mwingine. Sasa mtu anasema nitaenda kucollect sahihi milioni 10, alafu nitapeleka kwa parallel IEBC. Parallel. Sheria ya Kenya inatambua one IEBC. Na kuna sheria vile hiyo IEBC inaundwa. Sasa parallel IEBC itaundwa namna gani na kuna sheria ambayo inaunda IEBC? Lieni liburi za libeshi lia haboro lia galoni. Kwa hivyo sisi tunataka tuende mbele, na mimi nataka niwahakikishie kwamba kama serikali tuna juhudi ya kuimarisha uchumi. Shinali ametaja mambo ya migodi hapa. Tunataka ukulima upanuke. Hata kwanza nikisema tu kwa majani chai kwa mfano, tuko hapa Mudete na factory. Ukienda Kisii, Wakisii wana mashamba madogo hata kushinda yetu. Mkienda kule Kisii County na Nyamira combined wana factory 8 za majani chai. Mvua ya Kisii ni kama ya hapa.